Adela ana ujauzito wangu.
Twizy hawezi kufanya hivi.
Hatupo tayari kutoa ule ujauzito.
Nimesema ondoka.
Sasa nitamuonyesha na atajua mimi ni nani.
Hii kesi itakuwa ngumu.
Lengo lako wewe pamoja na Adela.
Hapana.
Mtu mzima Twizy anashughulishwa na mambo mengi sana, lakini hasa wabaya wake wanajaribu kufanya kila namna alimradi tu kuweza kumuondoa kwenye leli. Yupo mamake mkwe ambaye ni mamake na Adela, lakini mwingine ni huyu mshangazi Boss Lady ambaye naye anahakikisha anafanya kila namna aweze kulipata penzi la Twizy Daddy. Lakini yote haya yanafanyika huku yakiathiri hasa ndoa yake kati yake yeye na Mai. Sasa yepi ni maoni yako? Lakini pia iko namna moja tu ya kuweza kusolve msala huu mpya ambao umemkumba mke wa Twizy Daddy ambaye ni Mai, mara baada ya kuletewa picha zikimuonesha Twizy akiwa katika mahusiano ya kimapenzi na huyu Boss Lady. Sasa njia ni ipi? Karibu tu uweze kusikiliza, lakini nikukumbushe tu hii ni familia kubwa ya Twizy Daddy, na kama unataka kujiunga na familia hii basi bonyeza sasa neno subscribe, neno lipo pembeni hapo chini ya video hii, ili ukajihakikishia kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kila episode mpya punde tu tunavyoidondosha. Lakini pia kumbuka kubofya alama ya kengele na kushare pamoja na kulike ili video hii hapa hivi ikaweze kuwafikia wengi zaidi. Sasa Mai bwana ni mwanamke ambaye anampenda sana mume wake na anamwamini kuliko kawaida, na ndio maana mara zote hataki kabisa kuhisi ama kuamini ya kwamba Twizy Daddy mume wake kuna ujinga anaofanya. Na Twizy naye sio mjinga vile, na yeye tu asichokijua ni kwamba hala katika kipindi chote ambacho ameishi na Adela hakuwa akionyesha ushirikiano, na hivyo hata huo ujauzito ambao akapewa taarifa zake ni ujauzito wa Bwana Nyuki ambaye ni anko wake. Na ndiyo maana hata Nyuki na yeye anatamani tu kiumbe kilichomo katika tumbo la Adela kiweze kuzaliwa kikiwa salama bin salimini, lakini si mke ambaye ni Adela. Lakini sasa yako malengo ambayo mama yake na Adela ameamua kuyafanya kwa ajili tu ya kumuumiza Twizy, wakati ili hali anajua kabisa kwamba ni dhahiri bin shahiri mwanae Adela hana ujauzito wa Twizy. Sasa Twizy afanye nini? Iko njia moja tu ya kufanya, japo amekwisha kuongea na rafiki yake na kuweza kumuuliza maybe aweze kumshauri moja ama mbili, lakini rafiki yake huyo ushauri alompa ni kwamba akae chini na mke wake Mai aweze kumpanga na kumpangilia ya kwamba ni wazi ana ujauzito ama Adela ana ujauzito wake. Lakini huu binafsi kama ambavyo Twizy mwenyewe ameweza kupinga, si uamuzi wa halali ama uamuzi wa haki, kwa sababu chelewa chelewa angalau japo yaumiza matumbo, lakini kuna namna ingekuja kufichua ukweli. Hivyo solution mojawapo ni kuchelewa tu kuzitoa taarifa hizi kwa bibia kuitwa Mai, kwa sababu punde ambapo muda unavyozidi kwenda watakuja kuufahamu ukweli, na huenda hata anko wake kwa maana ya Mr. Nyuki anataka kumfahamisha huyu jamaa ambaye ni Twizy Daddy, anataka kumfahamisha mambo mawili matatu, japo huenda asimwambie moja kwa moja kwamba ule ujauzito ni wa kwake, lakini kuna namna ambayo anakuja kumfahamisha vitu ambavyo vitakuja kumtuliza kidogo na kuweka usawa. Lakini sasa huyu mshangazi ambaye anamtaka sana Twizy Daddy anafanya kila namna naye pia kwa ajili ya kuweza kumpata. Mbaya zaidi ametuma Mpaka picha za kwake zikimuonesha yeye pamoja na Twizy, alimradi tu zikiweza kumfikia mke wa Twizy ili wakaweze kukosana. Je, solution hiyo ni sahihi ama inakuwaje? Lakini kipi ambacho unakipendekeza aweze kukifanya kama maamuzi bibi yao kuitwa Mai? Je, amkache Mr. Twizy au aendelee kumvumilia nawe na subra? Lakini jambo lingine ama best scene nyingine ni ile ambayo Bikweka anamfuata tena mwenyekiti na kumwambia kwamba yule Amanda ni mtoto mpuuzi sana na amemlaza nje, hivyo ametoa kama onyo tu ya kwamba hicho kilichofanyika ama alichotendewa hajakipenda, hivyo kivyovyote vile bwana mwenyekiti afanye kumpa onyo. Lakini mwenyekiti anamjua vizuri Amanda na hataki kabisa kugusa huo moto. Mambo yanazidi kuendelea kuwa makubwa sana. Yepi ni maoni yako kupitia mzigo huu? Tuandikie hapo katika comment section, lakini pia usiache tu kusubscribe na kulike video hii, pia share ili uweze kuwafikia wengi zaidi.